Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu mshiriki wa somo letu la lugha ya Kiarabu, kabla hatujalianza somo la sita, ningependa tukazie mambo machache ambayo yamejitokeza katika somo la tano. Kama ambavyo tumeona somo la tano limetufundisha kuhusiana na mudhafun na mudhafun ilaihi. Kadhalika kuna harfu nidai, namna ya kutumia herufi ya kuitia, lakini kadhalika kuna matumizi ya hamzatul wasli. Ndugu yangu, lugha ya Kiarabu ina mahusiano makubwa sana na Qur'ani. Ni muhimu sana kwa Waislamu, wasomi, hasa wakiwemo maimamu wale ambao mara nyingi wanapata muda wa kuisoma Qur'ani. Kwa kuzijua kanuni za lugha ya Kiarabu kutaturahisishia pia kuisoma Qur'ani kwa wepesi. Mfano, yako matukio ambayo huwa yanajitokeza kutokana na kuto kuzijua kanuni za kusoma Qur'ani. Kwa mfano, katika Suratul Buruj, baadhi ya wasomaji anaisoma Bismillahir Rahmanir Rahim, was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'udi wa shahidi wa mashhudi qutila ashabul ukhdudi. Aya inayofuatia an-nari dhatil waqudi. An-nari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema an-nari dhatil waqudi. Kutokana na kutokuwa makini na matumizi ya hamzatul wasli, wapo baadhi ya wasomaji wanasoma nari dhatil waqudi. Nari maana yake ni kwamba hatumii matumizi ya hamzatul wasli ambayo ni alifu na lamu ambayo imetangulia kwanza. Hii alifu anakuwa haitamki, bali anaanza na nuni yenyewe. Haya ni mapungufu ambayo yanajitokeza kutokana na kuto kuzisoma au kuto kuzifuatilia kanuni za lugha ya Kiarabu. Lakini kadhalika kuna neno jina ismu. Neno hili la kuingia alif na lam kama neno ibnu linavyoingia alif na lam. Hamzatul wasli kawaida huwa haibebeshwi hamza ya asili. Kwa mfano, huwezi kuandika neno ismu ukaweka hamza hii ismu, ni kosa jina hili kulibebesha hamza tu hii. Hii hamza inakaa katika alifu ya asili ambayo kimaandishi na matamko inakuwa sehemu zote, lakini hamzatul wasli baadhi ya nyakati haitamkwi. Miongoni mwa makosa yanayojitokeza katika kulitamka neno hili ni katika Suratul Hujurat, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema bi'sa lismul fusuq ba'da al-imani. Bi'sa lismul fusuq, bi'sa lismul fusuq, bi'sa lismul fusuq ba'da al-imani. Kosa ambalo linajitokeza kwa baadhi ya wasomaji kwa kutokuzisoma au kutokuzichunga kanuni za hamzatul wasli. Wao wanatia hamza katika lamu, wanasema bi'sal ismu. Kutamka bi'sal ismu sio fasaha, sio sahihi. Sahihi ni kusema bi'sal ismul fusuq ba'da al-iman. Ndugu zangu, mambo haya yote utayapata kwa kuwa tayari kuisoma lugha ya Kiarabu ambayo ndio lugha ya Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliona hili akalisisitiza kwamba inna, kama ilivyokuja katika suratu Yusuf, inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Ikiwa Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu, huwezi kuwa hodari wa kuisoma Qur'ani, kuifasiri Qur'ani, kadhalika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, isipokuwa uwe tayari kuisoma lugha ya Kiarabu. Baadhi ya nyakati imetokea migogoro katika baadhi ya hukumu za kisheria, lakini ukiangalia uhalisia umesababishwa na upungufu wa watu kuifahamu lugha ya Kiarabu. Ndugu zangu, hasa kwa Waislamu hakuna ujanja. Ili tuwe mahodari Tuweze kuifahamu dini yetu sawasawa, hapana njia isipokuwa kuisoma lugha ya Kiarabu na kuisoma Qur'ani yenyewe. Lakini hata asiyekuwa Muislamu akipenda kujua usahihi wa dini, basi ikiwa ataijua lugha ya Kiarabu atajikinaisha kutokana na maneno ambayo yamekuja katika Qur'ani au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatadanganywa. Mara nyingi asiyesoma, ambaye hajasoma, yeye kila kitu atafanyiwa, atasomewa na kupewa maneno. Msomaji ambaye anafahamu lugha ya Kiarabu akisomewa, yeye pia na nafasi ya kuuliza ni wapi ameandikwa haya. Akashika kitabu akaangalia mwenyewe, akajikinaisha kwamba hivi ndivyo. Yapo baadhi ya maneno katika dini ni hukumu au maagizo ambayo yamekuja katika picha zaidi ya moja, katika njia zaidi ya moja. Zipo ikhtilafu za wanachuoni, wao unaweza ukapewa msimamo wa mmoja kati ya wanachuoni ambao mtu kakinaika nao, lakini iko misimamo tofauti au mitazamo, mtu akupa rai ya shekhe fulani kwa sababu yeye ndio amekinaika nayo. Ukiwa unasoma wewe pia unaweza ukaangalia kwamba kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam upo ufahamu pia tofauti na huu ambao umeambiwa. Haya yote hatutayapata mpaka tuwe tayari kuisoma lugha ya Kiarabu. Hivyo basi tuwe tayari kuliendea somo la sita.